Ujumbe huo. Tuanzie taarifa yetu ya habari huko mkoani Pwani. Wakazi wa wilaya za Mkuranga na Kibiti wamekumbwa na taharuki baada ya kuibuka kwa wimbi la mauaji ya wenyeviti na watendaji wa serikali za vijiji wanaovamiwa na kuuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana.
Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Bonaventura Mushongi amekiri kuibuka kwa mauaji hayo ambayo yameonekana kuwalenga watendaji wa vijiji, ambapo wauaji huwavamia watendaji hao nyumbani au wakiwa ofisini kwa kutumia pikipiki na kisha kuwapiga risasi na kuondoka. Mwandishi wetu Joseph Chiwale aliyeko mkoani Pwani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Pwani, ambapo kamanda wa polisi wa mkoa huo Bonaventura Mushongi amekutana na waandishi wa habari kuzungumzia wimbi la mauaji lililoibuka katika wilaya za Mkuranga na Kibiti na hivyo kusababisha watu kuishi kwa hofu kubwa.
Taharuki tukubali, kwa sababu mauaji hayo kwa mkoa hiyo ni mara ya tatu sasa, na wauaji wanakuwa ni wale wale, yaani sisi kama ni wale, isipokuwa njia inayotumika ni ya bodaboda ya kuja kupiga risasi sasa aina hiyo hiyo. Kwa hiyo kidogo kuna taharuki, lakini nataka niwahakikishie wananchi kwamba kwa ushirikiano wao tutawapata hao wahusika.
Kwa mujibu wa kamanda Mushongi, tangu kuanza kwa mauaji hayo watu watatu wameuawa, wakiwemo wenyeviti wawili wa vijiji waliouawa katika wilaya ya Mkuranga, ambapo mwenyekiti wa kijiji cha Kimazichana alipigwa risasi wiki mbili zilizopita majira ya saa 5 mchana akiwa ofisini kwake. Na tukio jingine limetokea usiku wa kuamkia jana, ambapo afisa mtendaji wa kijiji cha Nyambunda kilichopo wilaya mpya ya Kibiti ameuawa kwa kupigwa risasi na watu watatu waliofika nyumbani kwake majira ya saa 2 usiku wakiwa wamepakia kwenye pikipiki aina ya Boxer.
Ambapo walikuwa wamekaa barazani wakipunga upepo na kuamuru watulie hapo hapo walipo, ndipo walipoteremka watu watatu wawili waliokuwa wamepakiana kwenye pikipiki hiyo na kuchomoa bunduki walizokuwa nazo na kuanza kuwashambulia. Ndugu wanahabari, mtendaji wa kijiji hicho Bwana Mirando alipigwa risasi ya kisogoni, ubavuni na mguuni, na bahati nzuri, yani wakati huo alikuwa akijaribu kukimbia kurudi ndani ya nyumba yake, maana alikuwa amekaa barazani pale, na bahati mbaya alianguka ndani ya nyumba yake hiyo na kufariki pale pale.
Kufuatia hali hiyo, wananchi wa wilaya hizo wamekumbwa na taharuki kubwa, huku kamanda wa polisi wa mkoa wa Pwani Bonaventura Mushongi akisema jeshi hilo linaendelea kufanya msako mkali ili kutafuta wahusika na hivyo kuwaomba wananchi kutoa ushirikiano pindi wanapomtilia shaka mtu yoyote kwamba huenda anahusika na mauaji hayo kwa namna moja ama nyingine. Kutoka hapa makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Pwani, mimi ni Joseph Chewale wa TBC.